Ni kunyamaza tu, unajaribu kupata hiyo peace of mind.
They will come out. Yes.
Ukikaa ukimisi huyo mtoto sana, nikipost huyo mtoto nasomaga hizo message watu wana comment, zinanipea moyo. I will keep on going juu ya message zingine watu wananitumianga. Juu achani niwaambie, kuna watu wanajua Mungu, kuna watu very godly. They were those people who know that life is very spiritual.
Yes, tafadhali uache kidomo ama unichukue. Nikuchukue nikupeleke wapi na wewe princess? Ni nini huyu na yeye?
Ziko wapi hizo CCTV? Ziko helicopter YouTube, ziko YouTube. Hata ukienda tu uandike Jeff CCTV footage zitakuletea, Jeff CCTV footage zitakuletea.
Nikaandikiwa kesi nyingine. Sasa ile nilimgonga
So mgoja tu venye mmegoja as hivyo tu zitajileta.
Yes, this
nilipokuwa
Wonire kĩndũ?
Mama, mama, oh, nikagwa.
Wonire kĩndũ?
Ih,
Nĩwonire?
kaambiwa wewe lazima
nĩkĩ nguonaga?
kotini. Mimi
Ah, sio Mama Jeff, niko naongea na simu ingine. Mambo?
Ah, poa.
Eti.
Naivasha kuna prison. Nimebaki nimekaa kwa sel Monday asubuhi
Ah, Grace anasema hata nimeona tu saa hii.
Oh, ameona sahi.
Watu waende huko waone, juu hiyo si kitu tunaweza ongelelea hapa. Mtu aende tu huko ajionee.
kotini. Tena prison kotini hadi mtu akuwa na chance
Eh, hiyo CCTV iko so real. Hiyo hata hakuna kitu ati ya kusema nini ama nini.
mambo kakubali.
Hmm? So mtu akukuja hapa kunikomentia ati sijui ati unakuja kwa komenti zangu kuniandikia ati fulani ako innocent.
Nikuwa nafanya hivyo
Mimi nitasema mtu ako innocent akileta proof Jeff alikuwa uhai akitoka kwa nyumba. That only, that is it, nothing else. So muache kunisumbua mkinitaja taja na huko kwa mavideo zenyu.
na mama yuko mwenye hapo ni huyo mama na watu wa mama yako kama my mama ajui hakuwa
Ati all Gen Z
Comment section we occupy.
anajua mimi
Hakuna haja, wachani tugoje Mungu.
mwenye mama sasa hivi
Wachani tugoje Mungu. Mungu atatenda. Wachani niwaambie, Mungu ametenda. Mimi kutoka kwenye nimetoka na kwenye nimefika, naweza sema Mungu anatenda.
nasikia amekwambia
Mungu ametenda.
sikizane
True.
Mungu ametenda. Mimi najua Mungu ametenda.
na mkuu
Na itaendelea
Juu hata hizo CCTV kuonekana ni Mungu tu.
nasikia
Unakumbuka Friday tukiongea hiyo story? It was only by God.
Eh.
Hiyo story ingenyamazishia tu. Ni venye tu God alitaka ujue ndukanacarie mwana ũcio. Ngai nĩ amenyaga.
Ndĩrakwĩra atĩ nona Ngai ningwĩra mũndũ tũrohoyaga Ngai tondũ Ngai ndagakũhitha ndundu.
Yes.
Tondũ mwana ũcio ũkorwo ndanjĩrĩte kũrĩa athiaga ũmũthĩ ingĩtũraga njũragia Jeff athire kũ, ingĩkoraga gwa Kibe njũragia Kibe mwana wakwa athire kũ.
Athire kũ?
Nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno atĩ ona gwathiĩ ũrĩa gwathire nĩ ndonire mwĩrĩ wa mwana wakwa ngĩthika, atĩ nĩ thiaga ngathambia kaburi ya Jeff ngaigĩrĩra ihũa.
Mhm.
We wonaga tarĩ ũrimũ rĩ, niĩ ĩyo ya Jeff ĩgũtũra ĩ theru, ĩgũtũra ĩ thambie, ĩgwĩkwo ĩkwo nginya renovation. Ũcio mwana agũtũra hau ndĩmũtheretie ngamwĩkĩra maũndũ mothe, tondũ ndarĩ hĩndĩ agacoka rĩngĩ gũka kũrĩa kĩrĩa ndamũheaga. Ta rĩu wona mũndũ agĩũka kwandĩka ũrimũ ati ulikuwa unamshughulikia ama unamshughulikiaga hivi venye alikufa. Ukiona picha zake, kuona tu picha za Jeff hivyo, hata kama hujauliza mtu, watu wengine wanakuwa wajinga mpaka mwisho. Hata ukiangalia picha ya mtu hivi, appearance talks a lot than words.
Yaani sawa.
Kuangalia tu hivi, mimi hata sitamaniki uniambie kitu ya mtu. Mimi kuangalia mtu hivi hivi tu najua mambo mingi sana.
Itakwambia.
Kuangalia tu hivi mtu unajuanga, ah, si mtu alikuwa amekaa vibaya. So mimi sahi, kutoka saa hii mimi nimekataa hizo ujinga. Watu watatumwa tu, mtatumwa mkuje muandike, na mimi sitang'ang'ana na nyinyi. Mnatumwa mnakuja mnaandika na mabrok. Hizo WhatsApp group mmefungua na huko, alafu mnakuja kusema ati zimefunguliwa na watu. Watu wagani hawa mna keep on kusema kutoka kitambo kuna WhatsApp group, kuna WhatsApp group, kuna WhatsApp group, na hamjawahi submit moja na mpeleke kwa DCI wa confirm waseme hii WhatsApp iko na inafanya kazi. Hmm? Mbona mnafanyaga vitu zingine za kufanya tu kuongea tu kitu hakuna.
mimi nimefika mimi
Kama kuna mtu akona ukweli, kuna hiyo WhatsApp, anaenda tu anapeleka kwa DCI, ndio hii WhatsApp imefanya hivi, ndio hii. Eh?
kwa sababu
Mna keep on useme ati mna keep on Kuna WhatsApp imetengenezwa ati mtu akipost watu wanaenda, hey, nani amefanya hizo vitu? Juu mimi kwanza hata siwezi kuwa na hiyo time. Mimi najua kuna Mungu juu mbinguni.
True. Very true.
Kuna Mungu juu mbinguni.
Ule Mungu alituma mama,
Mimi watu waende kwenye wataenda, watu waende kwa wapi, waende kwa president mgani, waende wapi, waingie wakae chini wakunywanie chai, wata wafanya kila kitu. I don't care. Mimi niko na Mungu na Mungu ndiye hatai kukuacha.
ule mwenye
Mungu anasimamaga na wewe. Daudi augire kuma ndi mwana nginya ndi mukuru ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio, na niĩ ngũtũra ndĩhokete Ngai.
Ngai ule watu, ule Mungu mwenye tu alituma Jeff akwambia anaenda wapi na amefikia wapi na amefanya hivi na hivi na hivi, ucio nowe Ngai ũrĩa twĩhokete na nowe twetereire, nowe ũkaheana kĩhoto kĩa mwana ũcio. Ũngĩatũra ũcaragia mwana waku kũrĩa athirire, but God alikuwa anajua tu utajua kwenye alienda.
Reke ngwĩre, Ngai angĩenda gũconora andũ, Ngai angĩenda gũconora andũ up to up to Shiro mama.
Mimi niliona nani, wacha nione nikwambie kitu nini on Naona Friday ndiũ kana Thursday kana wiki ĩno nĩ ndĩronire mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyambere agĩtrend atĩ tondũ atĩ ngĩanga sijui nĩ arĩtua ngana nĩ areka atĩa.
Oh, Shiro imerudi. Ngai angĩenda gũconora andũ rĩ,
Na acha nikwambie, huyu mama nikiangalia stori zake ama nisikize stori zake, huyu mtoto hakumwona mtoto wake, hakuona kaburi yake, hakuona mwili yake. What do you expect, you guys?
alafu ujue mama kama huyo hawezi heal. Mimi naambiaga watu kifo si kitu ya kuheal, na bado ina determine na bond yenye ulikuwa nayo na huyo mtoto wako ama huyo mama.
Hawezi heal.
Sasa kama huyo mama mtoto wake alimuacha, hata yeye I think hakupata hiyo good time.
Ni nini huyu bwana? Ni nini huyu wenda azimu? Hey.
Reke ndĩmwĩre maũndũ mambo Mungu akitaka kukuondolea hama.
Ona about kana juu she's my friend. Kama nyinyi mnaenda kumtetea kwenda kutafuta manini mnamletea hapa, asipate mtu wa kumsupport.
Tuko poa mama.
We are here to support Mama Jeff.
Mko aje mama?
Na kama unataki kunisikiza ni block.
Mimi niko poa.
Uko na hiyo option. Jinga.
Mko aje?
Poa Firu.
Niĩ njũkire ndarĩ ndacoka ningĩ ndathiĩ ndaimĩra bara ndigire ndaikia request ndoyo na ndinamenya ndacoka gwĩkora igũrũ ndacoka ndagwa.
Ni ndakuoya ndaigua no kuga ũrauga maũndũ ma gĩcagi ndamba ndakũmute ũgĩtige gũtwĩra icio nacio. Nĩ kũũru.
Oh, nĩ sawa. Nĩweka wega my dear. Nĩweka wega tondũ na ndikũmenyete nĩ nyambatĩte. Mũndũ nĩambataga na ndamenye tondũ njikirie request na ndamba ningĩ ndanyitanĩria ũndũ ũngĩ.
Eh.
Naona.
Gũkĩhana atĩa? Rĩu rĩ, niĩ kiugo kĩrĩa ngũkwĩra Mama Jeff, tondũ niĩ nĩ njũĩ mwanamke bomba, jipe nguvu. Hizi mambo za mitandao hizi zitafanya watu wakuwe na wazimu, na hakuna takataka mbaya kama hizi unaona hapa zinatusikiza. Wengi wao usidhanie ni marafiki zako, wengi zao ni wenye unasikia mtu anachukua uchi ya mwingine na anapost. Tulitoka juzi kwa huwa anaitwa Miss Brown, anauzanga nini za mikorogo, the same same mabishano ilikuwa hii. Mtu vizuri sana unasikia watu wanasema ni kama kesho. Mi kitu nilisema one thing, Mama Jeff, usikubali mtu akurudishe pahali ulikuwa, pahali umetoka. God ni anajua. Justice ya Jeff, imagine si mtu atafanya, ni God mwenyewe. Na wacha nikwambie Mama Jeff, Ngai rĩrĩa ũka kwĩyonania kũrĩ thũ ici ciaku cikwĩroreire haha, tondũ ndũgecirie arĩa maratũotia aingĩ nĩ arata aku, nĩ marĩa makoragwo me mabĩria na arĩa matũmaga ngoro cia andũ ciname na arĩa mamenyaga mũtũrĩre wa mũndũ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũnjũĩ haha na niĩ ndiĩyũĩ, kwĩ mũndũ ũĩ nginya rĩrĩa ndaciarirwo na ndoĩ, na niĩ ona niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ mami rĩrĩa ndaciarirwo. So mambo zingine hizi za mitandao ndizo zinafanya watu wakuwe na wazimu.
Rispa nitakutumia
Hakuna haja usikize mtu, waachie God, uache God apigane na wenye anapigana na wao. Na kitu mimi nasemanga one thing, we ndwarĩ mũgũrũki mwana ũcio akĩoya thimũ akũhũrĩre, na Ngai endaga gũkũmenyithia tondũ nĩ hagakorwo na kĩriga na the same same nĩ hagacoka honeke njĩra. Ngoro yaku ũguo mĩhĩte thayũ, mĩaka ĩyo amĩhete thayũ, reke amĩhe thayũ. Nguraro ya mũndũ nĩ Ngai ũhonagia. Na wacha nikwambie mama, Ruo rũtaiguanagĩrwo rwa mũndũ ũkuĩte kana mũndũ ũgũtigĩte, tondũ niĩ nĩ ndĩrũĩ. My mom aliniacha na ikakuja vitu nĩ niĩ ndamũragire, na even today sijai heal. Wacha tu niseme ukweli, lakini naambianga God one day one time, no matter what, hata kama nitakuwa kwa kaburi, Ngai ũkamenyithia nĩ wandĩhĩria, tondũ ndingĩhota kwĩrĩhĩria. So aya ũrona magĩtinda magĩkwĩra atĩ mũndũ aroka agatũma message, tigana nao. Wona mũndũ andĩkĩte nonsense, block them. Hakuna kitu anakusaidia kwa hii TikTok. TikTok watu lipangu tunakujanga tu ku make fun. Ama ni aje waithiegeni?
True.
Yaani watu wanaweza fanya uchukue kamba uliheal, lakini mtu anakurudisha tu kwa ile kidonda tu ile ile. Hata kama huyo mwenye alisema hivyo, mimi kuna mtu kitu kimoja najuanga Mama Jeff.
Hapana,
Kuna kitu moja juu hata kuna mtu anasikia naongea hapa anasikia kama atakufa. Kama ni kukufa ukufe, na kama utakuwa uhai kuwa uhai. Ni mimi naongea kwa Mama Jeff, na nikikuja kwa platform yako usinichukue, usinipandishe juu, na ukiongea zaidi ya hapo kutusiana, mimi ni moderator na kublock. Hakuna kitu followers yako, hakuna kitu inasaidia Mama Jeff. One thing, hakuna kitu inamsaidia.
Ndio sikia. Si ati ni watu wote.
si wote, ni wachache.
Kuna watu wale na ndio nimesema si ati ni watu wote, but kuna mtu anakuja
Najua si wote.
kukomentia kitu, ndio mimi nikakuja hapa ku make the things clear. Niwaambie kitu ya kwanza, Oduru hakuna kitu alisema. Alisema alichukua sample akapeana kwa chemist ya gava. Hata yeye akasema till to date hajawahi ona results. Nika make the things clear. So mkikuwa so much proud huko nje mkijifanya hiyo haisaidii. Ongea na wakili wako akuambie vizuri venye ilikuwa. Ukienda kuambia watu video sijui iredishwe, hata hizi CCTV rudi hapa uambie bado waturedishe. Juu mimi sijanyamaza ati juu sijui kitu najua. Mimi nanyamazanga tu juu nataka peace of mind. Mimi sasa nimeona watu wanaenda na huko wanasoma kwenye sijui kuna mtu sijui namsikiaga na huko. Sitaki kutaja majina ya watu juu hata mimi sitaki kusikia nikitajwa. Anaenda kusema ati mimi nakuja hapa kutetea fulani, mnikubalisha niongelee. Mimi sikatai mtu aongelelee, but asiongelee akinitaja. Mimi mtu akisema ati mtu anaenda kusema tunataka justice ya fulani na mama yake na baba yake. Mimi nataka justice ya Jeff apewe peke yake. Na mimi niko ready kungoja government mpaka itupatie. So mimi sitaki mtu aende kurashi na huko kuongea maneno, kuongea mingi. Mimi sitaki. Mimi nimenyamaza hivi juu sitaki mambo mingi. So watu waache kuchokora maneno. Nimejaribu kunyamaza. Sasa hizo video zenye wanaenda wanafanya na huko, kuna mtu mwenye anaenda anasoma anakuja na hizo emotion kwa page yangu kuniandikia. Na hapo ndio nika make the things very clear. Kama huna mtoto leo, kesho utapata. Mimi za Jeff nikabeba mimba 9 months nikazaa. Sasa mtu anakuja anakuambia ati kwani ni Jeff wa kwanza kuuliwa? So hawa wengine kama watu wao wameona ni vizuri, wametosheka, mimi sina shida, mimi niendelee na mambo zangu mpaka nimalize. Wewe ukienda ukisoma na huko sijui zote na huko, tafadhali. Mimi kwa page yangu wacha kukuja kucomment kitu na vijana. Hata kama huna mtoto kesho utapata mtoto. Hata adui yangu mugani siwezi taka mtoto wake alinde watoto wake. Mungu alinde watoto wake. Juu siwezi taka. Kuna Mzee simama hapo na ako na watoto na ako na bahati, amechanganyiwa vijana na wasichana, na ni mtu serebu sana. Na sitaki kitu ameposti kitu ya Jeff, anakupigianga simu anakuambia utoe hiyo kitu. Sijai mtaja na sijai tu, ako na watoto. Uchungu yenye Mungu nimepitia siku moja tu, tie tu hivyo asikie venye nasikiaga kwa roho yangu. Mimi nasemaga kama nikusaidiana nituambiane ukume. Ukisema watu wana heal, wachani niwaambie hii kitu kama hii huwezi heal. Huwezi. Ndio mtu akiona umepost ati Jeff anakuja kukuuliza kwani kaishi kumpost. Na ndio nikasema mimi Jeff ni mtoto wangu na ni Mungu wajua nitawacha kama nimempost. So mtu asiwe na babaika ukiona ma Jeff ama kwa page ya mwingine, but mtu akienda na huko akisoma message asikuji, mtaona hizo message. Hao watu wanakuandikia hizo message kukuandikia. Sasa kuna watu wengine walikuwa wameandika message hiyo siku. Sasa nini fute ya mambo zako hapo za matakataka, mbona unakuja kudelete? Wacha niwaambie, mimi nikienda kwa mtu nikute kitu niangalie, siwezi comment kitu sijui. Mimi hupita tu, mimi huomba tu na roho, naambia Mungu, wewe Mungu si mtu ama nikomentie mtu kitu baya. So mtu akikuja kuleta uchokozi kwa page yangu, tafadhali kuja pole pole. Na fact kando, hiyo yote tunajua. Na nimesema mkitaka kujua tunajua fact. Hatukuangi hapa juu ya simu pata kutestify kotini, muende muangalie hapo. Muniambie kama kuna mahali mtaona nikimwaga masiku yake. Mimi nashukuru Mungu amenipea nguvu. Watu hata waende wapi, waende wapi, waende. Jeff hata irudi, na nitazidi kukaa maisha yangu, na nikimpost, nikitaka kumuona na mpost, nikitaka hakuna mtu atai niuliza juu ni kwa page yangu. So nyinyi watu wa kucomment na huko mahali nimecomment kwa message ya mtu, aende a screenshot hapa aniletee, ani proof wrong, aseme mimi ninachokozanga, but mnataka nikae kama mimi sasa ndio niko na uoga sana, ni kama mimi ndiye nilimuua. We, hiyo uchungu. Sio vizuri kuombea mtu mabaya, but siku moja Mungu tu apitie kwenyu hivi, akupatie hivi kitu uone mtoto unapenda, umlete, umuone, umuangalie, lakini Mungu akukumbushe siku moja, akukumbushe siku moja.
Very sad.
Mi najuanga Mama Jeff, ile pain uko nayo naielewa, juu hakuna kitu mbaya kama uko na kidonda na the same same hiyo kidonda mtu anakuja anamwagilia chumvi.
They don't know the pain. Unaona, mimi hata mtu anakujaga ananiandikia kitu ya kwanza nafanyaga ni kwenda kwa page yako. Na kama kuna mama mwingine ameandika comment, nikaenda kuangalia kwa page yake. Imagine ako na watoto, ako na mtoto kijana. Mimi msichana na kijana hawanistuangi, na ndio nimewaambia hata kama huna mtoto leo utapata. But kwa mama mwenye ako na kijana, ako na msichana, Sana ati wameuliwa. I agree, wameuliwa na wamekufa. Na ninaombea Mungu wazazi wao wapate nguvu, wapate amani, na Mungu azidi kuwafariji juu hiyo si kitu rahisi. Kuna mama mwenye saa hii mtoto wake akifanyiwa kitu kama hiyo, depression inamshika, hata haezi ongelelea, haezi hata taka kusikia mtoto akitajwa. Mimi nasemanga ni juma kotini haiongelele yangu, but mtu akaona mwili ya Jeff